بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله العلي العظيم. Bado twaendelea katika nukta ya kwanza ya maudhui yetu ya malezi, na kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala natarajia leo tutakamilisha kama wakati utatukubali, ili kesho tuweze kuanza sehemu ya pili ambayo ndio twaingia kwenye mada. Twazungumzia umuhimu wa malezi, na nilinena tukitaka kufahamu umuhimu wa malezi ni lazima au ni muhimu tufuatane katika hatua nne. Hatua ya kwanza nilizungumzia kwamba malezi ni moya katika malengo makubwa ya kuteremshwa zitabu na kutumilizwa mitume. Pili, nikanena kwamba malezi lau tutasoma mwenendo wa historia tutapata mambo yafuatayo ambayo jana nilizungumza mawili. La kwanza ni kwamba uwepo wa jamii, kuwepo kitu chaitwa jamii, kwa maana ya jamii ni lazima kuwe na chombo cha malezi chafanya kazi kisawasawa. Pili, kudumu kwa jamii na kugurishwa turathi na utamaduni katika jamii kutoka kwa kizazi kwenda kwa kizazi kingine ni lazima kutumike chombo cha malezi. Tatu, ambao ndio tulifika hapa jana, leo nataka kuingia katika nukta ya tatu. Nukta ya tatu pia ameiashiria katika hatua ya pili bado Dr. Al-Qarashi au Baqir Sharif Al-Qarashi katika kitabu chake ni kuhusu masala ya mwamko, maendeleo na ukuaji wa kijamii. Asema Daktur, kupitia historia yote ya binadamu hakuna taifa lolote au dola yoyote au umma wowote ulopiga hatua katika maisha yake na ukawa katika safu ya mbele Isipokuwa ukitafiti utapata msingi mkubwa waloutegemea ni msingi wa malezi. Fuata kote. Na mfano bora unaozungumzwa, mkiweza kwenda kuusoma zaidi ulimwengu wa sasa, mfano bora unaozungumzwa ni mfano wa Japani. Japani ni nchi ilopijwa ulimwenguni, ikatangiliwa mpaka ikatumika silaha ambayo haijawahi kutumika kwa watu wengine na hairuhusiwi kutumiwa, silaha ya nyuklia ikapijwa Japani. Alhasili, baada ya mapigano yale, Japani ilitoka kwenye zita wanavyosema ni ivu ivu, hakuna chochote, sufuri. Baada tu ya miaka 50, sana sana watu walizingatie hili, baina ya kupijwa Japani na kuwekwa kabisa flat na ardhi na kupokonywa kila kitu, na baina ya kurudi, sio tu kurudi kuwa hai katika dunia, kurudi ikawa ni nchi ya pijiwa hisabu kimaendeleo katika dunia. Nasema ni miaka 50 peke yake. Leo Japani ni nchi tofauti. Nini kilichofanyika zaidi? Wasema wataalamu wanaoizungumzia masala ya Japani, ukirudi ukiisoma utapata suala la tarbia kwa maana yake ya kina na pana, yani suala la hatuwezi kuirudisha Japani kwenye kharita ya ulimwengu, kwenye mapu ya ulimwengu, mpaka kwanza tumtengeneze mtu anaoitwa Myapani. Yule Mjapani mwenyewe awe ni mtu mwanzo, ndiyo dola ifike pale. Tawapa mifano. Huwezi, na poleni, mimi mifano yangu napenda kuja kugusa katika matatizo yetu. Huwezi kutengeneza mazingira ya usafi, mii iliyo safi, barabara ziliyo safi, kama hujamtengeneza mtu msafi. Sijui tumeelewana vizuri sana. Ukenda leo, minal asaf, sisi kama Waislamu mara nyingine tunabidi tupige mifano ya nchi zisizokuwa za Waislamu kwenye mambo haya, yasikitisha sana. Na sisi alfube yetu tukianza madrasa twafundishwa alislamu nadhifun fatanadhafu, au twafundishwa an-nadhafatu min al-iman, lakini ni maneno yako kwenye midomo yetu, hayavuki taya zetu za mili. Kwenye mabarabara yetu ndio kuchafu, kenda misikitini ndio kuchafu, ukitembea kwenye mitaa yetu ndio kuchafu. Na huku Uislamu watuambia alislamu nadhifu, na tulivyo mahodari kwa kukimbia majukumu, twaketi twaona sisi tushamaliza jukumu, ni kulaumu serikali, ni kulaumu sijui county government, ni kulaumu sijui county. La, usafi waanza kwa mtu awe msafi ye mwenyewe. Leo wewe waweza kutembea ukioko Ulaya barabarani ukajaribu kutupa ganda la ndizi barabarani, ukajaribu kutupa karatasi ya tishu, watu wote ni polisi watakushika wewe, watu wote watakukodolea mato kama utembea utupu, watu wote watakukaripia kama ambao kwamba wewe umefanya dhambi lisosameheka katika hii dunia. Yani mazingira ya kijamii yakataa uhalifu ule kabla ya polisi na serikali. Kwa nini? Kwa sababu yule Amelelewa katika mazingira ya kufahamishwa kwamba katika maisha yake masala ya usafi ni masala ambayo yafaa kupewa kipaumbele. Nenda kwenye masala ya mafoleni. Sisi mashallah tutasoma hapa nyasia za Mtumi, nyasia za maimamu, ambao katika Uislamu hakuna kitu kimetiliwa mkazo kama nidhamu, kufuata nidhamu. Lakini kwa Waislamu hizi ni zitu ziko midomoni tu. Nikija katika utekelezaji, watu ambao hawana nidhamu ni sisi. Na kila mtu hawezi kusubiri. Peala nenda sea hospitali, ofisini, nenda mahala pahitajika, hata kukata tikiti pahitajika kushika foleni. Na wewe utasikilia pale mahala pengine watu watano tu na kila mtu dakika mbili. Utaona wababaika, wataka kutumia mbinu yoyote kuiruka ile foleni yote. Pengine ule aliyoko pale ni mwanafunzi wako, pengine ule aliyoko pale ni kijana, wewe ni mzee pale jiranini ukuheshimu, utaitia matakuro, uingie pale uharibu haribu nidhamu, uvunde safu, uingie ufate utakalo, kisha na ukitoka husherekea wewe ni mjuaji sana. Yani amekwenda pale, mimi metumia nguvu zangu, merukaruka. Yani wewe wajionesha na wajisifu kwa watu. Wajisifu kwa nini? Kwamba ni mtu huna nidhamu. Sote tuko hivyo jamanini. Hakuna atakayekusubiri, kila mtu una haraka. Sasa ni nani atailinda nidhamu? Kisha utanena ofisini hakuna nidhamu, serikali yetu hailindi nidhamu. La. Na haya ni matatizo yako ndani ya malezi yetu. System inayotulea haitufundishi nidhamu. Sasa hatuwezi kujenga jamii ya maendeleo, hatuwezi kunyanyua mustawa wa umma wetu kama hatujamlea mtu mwenye nidhamu. Nitamalini nchi zote zilizoendelea utakuta msingi umezojengwa ni nini? Nidhamu. Na nidhamu huanza kwenye mambo madogo madogo, huanza tangu kwenye ziatu. Tukiingia msikitini, namna tunazozipanga ziatu, namna tunazoziweka ziatu. Nidhamu huanza kwenye mambo ya nafsi, pahala ndio koizoee. Ndio utaona watu sasa yao hakuna mwenye haraka, lakini ete gunia pakti 1000 mfano za tende, na tuna hakika sisi tulioko hapa msikitini hatutimu 300, hakuna shaka kila mtu atapata. Lakini utaona huwezi kuanza kuzigawanya pakti zile kusitokee nini? Fujo. Kwa nini? Kila mmoja atakavyompata yembe na kana kwamba zitakuwa zimemalizika. Poleni jamanini, sizungumzi hapa msikitini, mimi nazungumza hali ya jamii vile tulivyo, na nimewahi kuyazungumza. Sasa tutaendelea vipi? Hakuna tofauti baina ya watu wazima na vijana wa chuoni wanaopigania mkate. Umekwenda pale msikitini ama chuoni. Nidhamu. Siku moja nilizungumza hapa katika hotuba ya Juma, kuna baadhi ya watu wakawa wakali, mpaka tuko tayari mara nyingine kuharibu karamu za watu. Mtu amepanga harusi mwaka mzima, mtu maskini ameambua hapa na pale, ametundanya, amefanya chakula lima, Na yeye ametaka kushirikiana na jamii katika furaha yake. Sisi tunapoingia pale kwenye ile hafla husahau kabisa huyu mtu ni mtu gani, na sisi tumekuya kumjenga, hatukuya kufanya nini? Kumvunda. Ukaona ule henda mbio sinia na kule, mara ukishtuka chakula kimemalizwa, watu wengine hawakupata, ukamuona mwenye harusi ameazirika, harusi imembadilikia, baada ya kuwa ni furaha imekuwa ni nini? Ni matanga. Kwa sababu ya chakula cha dakika 10 na dakika 20 tumeharibu nidhamu mahala. Hii ni nini? Malezi. Kwa nini wasokuwa Waislamu wametushinda kwenye vitu kama hizi jamani? Na sisi tuna Qur'ani. Na ndio utakuta mmoja katika wanazuoni wa Masri wakubwa alikuwa si kama yeo watu usafiri yeo, kila mtu enda Ulaya yeo. Mpaka kwa nini? Wakati huo miaka za nyuma alipata fursa, nafikiri ni Muhammad Qutbi ama ni Muhammad Ghazali, mmoja katika wawili hawa katika wanazuoni wakubwa wa Azhar. Alikwenda Ulaya, ambaye tutamsoma nadharia zake nyingi pia kwenye mambo haya na zitabu zake zingi. Aliporudi alinena maneno maarufu ambayo yao yanukuliwa. Alinena, nimekwenda kudirika Uislamu Ulaya hakuna Waislamu, na huku nilioko naona Waislamu hakuna Uislamu. Maneno mazito aliyanena. Kule nilipokwenda asema niliuona Uislamu, niliona watu namna wajuao kuhurumiana, niliona nidhamu nini, niliona foleni nini, niliona usafi nini, niliona kutunga wakati wa mtu kuingia kwenye kazi yake na kutoka kwenye kazi yake nini. Zote nilikuwa kuziona kwa watu wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo niliuona Uislamu kimatendo, huku husikia tu kwenye maneno na kwenye hadithi, lakini katika zitendo hakuna. Ule Prime Minister wa Japani nafikiri mpaka aliandika barua ya kutaka kuiuzulu kwa sababu kuna siku alichelewa kuingia ofisini kwake kulingana na wakati unaohitajika. Kuna mawaziri hulazimishwa kujiuzulu kwa sababu alikuwa bungeni afike saa fulani ahojiwe, akafika kwa kuchelewa kwa dakika 10 au 15, ikabidi ajiuzulu. Mubalagha kiasi kikubwa, lakini hapa ndipo tunapopotea. Na kwetu ukionekana wewe ndio una mambo haya, ndio huonekana wewe sasa ndio mpumbavu. Penda wakati sana, tunga wakati sana, una mipango. Hapa kulikuwa kuna wazee nyuma, sitowataja majina, lakini watu kwa age yangu kwenda juu, nikinena haya maneno kila mmoja atahudhurisha maina yao kwa kadri yake. Hawa wazee walibahatika kufanya kazi katika idara za serikali ya mkoloni kisha na uhuru, baada ya uhuru. Lakini walipolelewa kikazi, walilelewa chini ya mkoloni. Nasikitika kunena maneno haya, chini ya mzungu, hawakulelewa chini ya wetu sisi. Hawa wazee mpaka mkoloni ameondoka hapa, kumechukuliwa uhuru, tumeingia wenyewe, idara si wenyewe. Ile force ndio ile ukishakupata malezi ujanani na kuanza kwako iwatukuzie mpaka maina wengine wakiwaita wakoloni huku, maina huku tukiwaita nani? Wakoloni. Mimi kuna mmoja mtu mzima alikuwa akifanya kazi kwenye duka fulani, mtu mzima, wale anaofanya kazi nao sikwambii huwazaa, huwa yukuu wale wenye lile duka. Nikipita mara kadhaa nimewahi kupita duka lafunguliwa saa 2, yeye saa 2 kasrobo, saa 2 dakika 10 kazie mlangoni, mtu mzima.
Sio saa 2 ndio ufika saa 2. Yeye saa 2 baada dakika 10, saa 2 kasrobo, saa 2 baada dakika 5 uketizie mlangoni, hungojea mlango ufunguliwe afanye nini? Aingie kazini. Akitoka saa 6 kwenda kula, duka ufunguliwa saa 8, yeye alikirudi pale na kasrobo 8 baada dakika 10. Si mambo ya siku moja kuitukia, kila siku. Nawaambia na umri na aweza, ilikuwa ninavyojua mimi alivyokulia katika ile kazi, alikuwa aweza kwenda pale kazini saa 8:30, alikuwa aweza kwenda saa 9, alikuwa aweza kwenda saa 3 asubuhi, alikuwa aweza kuingia saa 3, saa 4 akatoka akaenda sokoni kununua kitoweo. System imtukuzie. Alomuunda ni nani? Koloni, si Uislamu. Takusikitisha, si Waislamu. Zilipokuja sasa kwenye Uafrika, haya sasa ndo haya naendao sasa. Ndio huyu Sheikh Muhammad Ghazali ama Sheikh Muhammad Qutbi alipokwenda Ulaya wakati hono, aliporudi akanena, nimeuona Uislamu sikuona Waislamu. Na huku kwetu kuna Waislamu hakuna nini? Uislamu. Nafikiri maneno yake yameeleweka vizuri sana. Sasa hatuwezi kujenga taifa, kujenga jamii kwa mujibu wa maneno haya kama watu hawajapewa malezi. Na neno malezi liko zaidi ya elimu, ndugu zangu, nitakuja kulieleza. Watu hawajalelewa kuthamini wakati, watu hawajalelewa kuthamini nidhamu, watu hawajalelewa kuthamini kazi, kazi ni nini? Watu hawajalelewa kuthamini fursa zilizoko mbele ya watu wetu, na tutakuja inshallah kuyaeleza mambo mingi. Ndio baada ya maneno haya Dr. Qarashi anukuu maneno ya mtaalamu mmoja wa kimalezi. Nataka niwasomee maneno yake, asema qala ba'dhul murabbin, wasema baadhi ya wana malezi, anna tarbiya, kwa kuwa malezi hiya almir'at, ndiyo kioo, allati, ambacho kwamba tanakisu alaiha falsafatu almujtama'i wa tatalluatuhu wa ahdafuhu. Ukitaka kuiangalia jamii, falsafa yake ya maisha ni nini? Ukitaka kuiangalia jamii, malengo au upeo wa malengo yao ya kijamii ni nini? Ukitaka kuiangalia jamii, matumaini yao ni nini? Angalia malezi yao. Bas, fupisho yani. Ni kioo kinao reflect kila kitu. Wataka kuangalia jamii mustakbali wao wa kisiasa ni nini? Wataka kuangalia jamii mustakbali wao wa kiuchumi ni nini? Wataka kuangalia jamii mustakbali wao wa kidini, wa kimaadili ni nini? Mustakbali wao wa kitamaduni ni nini? Weka sasa orodha utakayo, chochote unachotaka kukiangalia. Kioo, si nyinyi kwa mpira wa kioo ule? Siku hizi ufupishwa kila kitu kwenye kile kioo. Huyu akwambia basi kioo kinachokufupishia waangalie watu malezi yao yakoje. Mmemwelewa jamanini? Ikiwa kwenye malezi hali ni ya kubahatisha, ni ya Allahumma salli, sio ndio wenye kunena ya twendeni twendeni, basi mengine yote yatabaki kuwa ni ndoto. Hakuna kitu kitaweza kubadilishwa na hakuna kitu kitaweza kujengwa. Ndugu zangu, malezi sio tu, naenda katika hatua ya tatu sasa, sio tu ni muhimu kwa mtazamo huu wa kijamii, wa kitaalamu, bali sasa tuje katika mtazamo wa kidini. Dini yatuambiaje kuhusu malezi?
Dini yatuambia mwanadamu, ng'ombe, punda, kuku na mnyama mwingine yoyote hawana tofauti. Tofauti peke yake inapatikana wakati chombo cha kimalezi kikimtengeza mwanadamu kuwa mwanadamu. Yani kwa ibara nyingine, Uislamu waamini mwanadamu akizaliwa huzaliwa ni kama ile kham. Arabu waita kham, sijui Kiingereza huitwaje. Kham ni nini? Kham ni kama ule uongo. Kwa mfano mdogo tulipokuwa vijana, sijui mpaka sasa iko, kuna ule udongo wa kutezea hununua. Kabla ya udongo tulipokuwa hakuna senti za kununua udongo, tukaenda tukizengea unu udongo unu wa mtanga, tukitia mai, tukiukandika, tukitengeneza zigari, sio? Tukitengeneza ndovu, tukitengeneza sijui hizi dude za kutezea, kisha tukapanda. Tulipokuwa wapambe kidogo, hatutumii tena udongo hunu wa ardhi, tukaitewa ule wa kununua madukani, sio? Sasa ule udongo ukiununua ni pumba, hali yawa chochote, sio? Ni pumba tu, huwezi kunena hili ni nani. Ile ndio huitwa kham. Pumba lile ukishakupewa wewe kijana, una uwezo wa kuliweka kwenye muundo unaotaka, sio? Sasa kama utatengeneza kigari na gari, kama utatengeneza lori, utatengeneza basi wakadhalika, utatengeneza mnyama, utatengeneza mti, utatengeneza kibonzo. Sasa huyu mwanadamu pia kwa mtazamo wa kidini akizaliwa huwa ni kham, ni pumba. Pumba lile laweza kuwa chochote, na wataalamu wameyafanyia research, na kile kitabu nilowaambia jana hata nimekituma kwenye mitandao watakipata. Napenda mwendo mkakisome, niliwaambia siwezi nini. Kuna research zimefanywa, kuna watoto wametukuliwa wamekwenda kuishi kuwekwa mwituni katikati ya nani, ya manyani na mayonda kwa muda mrefu sana, hawakucommunicate kabisa na wanadamu. Kisha wamekwenda kutukuliwa, wamekuja kusomwa sasa suluki zao, namna walao, namna wafanya kila kitu. Typical wanyama, hawana tofauti. Badilisha hata mnyama huyu, japokuwa hajawa kham. Leo simba hutukuliwa akayewa na mwanadamu. Angalia malezi yanavyofanya kazi shekhe, malezi hukifanya kisokuwa kikawa simba akawa kama paka ndani ya nyumba. Paka tumezoea kutoka akizaliwa mpaka, sio? Humpita kwa huku, akikupita kwa huku, ukimlisha. Lakini hatukuzoea kuishi na chui na simba sampuli ile. Lakini malezi yaweza kumbadilisha simba yakamfanya paka, akazowezeshwa, bora umpate kutoka mdogo, akatreniwa. Na maona leo kuna watu kadha wa kadha ndani ya majumba yao huishi na chui, huishi na simba na kama kawaida. Sasa na mwanadamu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika hadithi yake atuambia yeye, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kinachozaliwa huzaliwa kiko kwenye umbile tu, chaweza kuwa chochote. Sasa fa abawahu, kazi iko kwa nani? Kwa wazazi wake. Imma yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajisanihi, ima watamfanya Myahudi au watamfanya Mnasara au watamfanya Mmajusi. Hii ni mifano tu, Mtume aipija yani. Ima watamfanya mwanadamu au watamfanya chui au watamfanya ng'ombe au watamfanya punda, atakuwa sura za mwanadamu, lakini ukiwaangalia tabia za watu wengine hazina tofauti na tabia za nani? Lezi si adharau, malezi yabadilisha mfano, na inategemea system. Ndugu zangu, hapa kuna vijana wameinukia hapa kwetu, wameinukia batoro skuli, pengine wamesoma mpaka hiyo standard 4, tena standard 4 ya siku tatu zengewa siku moja huko, na akiweko klasini yeye huko kule nyuma hurusha koko, hurusha majiwe, umeelewa? Wako tele tuwajua sisi.
Kwa kuonesha mazingira, malezi, chombo kimoja cha malezi ni mazingira na system. Lao angebaki hapa leo tungelikuwa humuhesabu katika mateja, katika kadhaa, katika kadhaa, angelikuwa ni katika zile dhiki za unauma. Kulipokuja ile wave pale 1992, 1993, 1994, kulipoanza sasa mapinduzi ya kikatiba Kenya, zama zingi, kukaanza na masala ya IPK na nini, ndio kulipofunguka hii milango ya watu kutoka kwenda zao wapi? Ulaya vijana. Ndio maana kurudia mtu ni binadamu, ana uchumi wake na una na degree. Kule amesoma mpaka degree. Hapa alikuwa kuimaliza class 8 matari. Angaliani pambizoni mwetu, siko kwenye mahala kwenye darasa kuweza kutaja watu majina, lakini mtaka musome, somani zitabu mnazoziishi nazo pambizoni mwetu. Kilichombadilisha yule akawa ni binadamu ni nini? System, malezi, mazingira yanavyomwathiri mtu akabadilika, attitude yake akabadilika. Nyinyi mlikuwa mmuhesabu ni failure, hawezi kuwa. Leo amerudi, wewe ulikuwa ukimhesabu ni failure, ulikuwa ni fundi tangu siku hiyo, yeye uko hapa, amerudi hukutuma wewe na hukulipa sasa, na umemwambia yes boss. Sasa nini kilichobadilika? Sisi kwa kutaka, hatutaki kutahamali, hatutaki kusoma, tunataka kuzitumia itikadi zetu za kidini ovyo ovyo. Utasikia mtu ana kalia bana, Mungu akitaka kumpiga mtu tochi bana, pigwa tochi tu bana. Si ndio lugha zetu hizi? Yaani wewe unataka kufuta ile process yote na ule uzembe, utasikia kalia bana, Mungu akitaka kumuinua mtu bana, kalia kafu haiungi nuni bana. Ile kun fayakun, sio ndio hiyo kafu haiungi nuni. Unaweza kulala usiku ukiamka asubuhi ukapigwa tochi ni mwingine, kama utaambia angalia fulani bana, ule bana alikuwa hamo hamo, sisi utembea naye uzanyabajia uya na nyute pale mtaani kwetu. Yaani ule amerudi bana, amekuwa ni mtu na nyumba, amenunua nyumba mbili tatu bana. Kale ya Mungu bana akitaka kumpa mtu mpato. Kweli msinifahamu makosa, Mwenyezi Mungu ndio agawanyao, Mwenyezi Mungu ndio afanye nini? Atoao. Mwenyezi Mungu ndio atopao. Lakini billahi alaika, ambari si uokotwa ufuoni? Kuna zaidi ya mali atoa Mungu yale ya kupewa tu ya bila kupanga kama ambari. Aipatao ambari ni alolala nyumbani au ni atembeao ufuoni? Kama kweli keti nyumbani lala, kisha tuoneshe kwamba Mungu amekuletea ambari mpaka kitandani. Hata ile ambari ya kuokota ufuoni ni sharti utoke siku ile uende utembee, na pengine utembee siku ya kwanza isiye, utembee siku ya pili isiye, na umalize mwezi isiye, na siku iyapo watu wakana ule mkijua na tochi, watasahau kwamba wewe ulikuwa ukiamka alfajiri kila siku ukienda wapi? Ukienda ufuoni. Wao hulala utoa koromo, wewe ntochi. Sasa hapa tunataka tupaangalie, dini yatuambia hali hiyo. Imam Zainul Abidin alayhi salam katika kitabu chake anachokiita Risalatul Huquq ameziandika haki tu katika kitabu hiki. Kuna haki ya baba, haki ya mama, haki ya kijana, haki ya mwalimu, haki ya mwanafunzi, haki ya mtawala, haki ya raia, endelea mpaka mwisho, haki ya jirani, haki ya rafiki, haki ya tabibu, haki ya mgonjwa. Ndio document ya kwanza kabla ya Umoja wa Mataifa ya haki za binadamu iliyotoka kwa miaka alfu na kitu. Katika kuzungumza haki ya malezi anena, wa amma haqu waladika, ama haki ya kijana chako, fa an ta'lama annahu minka wa mudhafun ilaika, ni kwanza uyuwe yule kijana atokamana na wewe na ategemezwa kwako. Subhanallah. Maneno pia nataka kidogo ni ya sherehe katiti dakika mbili tatu. Kijana kwa babake, na nazungumza baba hapa kwa maana pana, baba kwa jamii. Hawa vijana wote ni vijana zetu, kwa sababu hakuna anaelea kijana peke Yake. Humlei peke yako wako, majirani wamlea, mazingira yamlea, mui mzima wafanya nini? Wamlea. Kwa hivyo juani hawa vijana zenu ni minkum, ni kama mkono wako, ni kama guu lako, ni kama kitwa chako. Umtukanapo baitukana nani? Wewe. Yale nikiwaambia yana walivyo vijana zetu ni sisi tulivyo walea. Kwa hivyo kunapokuwa ya kasoro tukiwatukana vijana wa sasa, kasoro ile jamanini yamaanisha kufeli sisi katika kuwalea wale vijana, kwa sababu wale vijana walizaliwa ni kham, ni mapumba. Mtume atuambia ni kazi yenu sasa mutawaunda wawe nani? Baada ya kuwaunda wamekuwa nani? Tusiketini tu tukatukanana, tukaenda vijana wa sasa hawana adabu, vijana wa sasa sijui kadhaa. Masulia ni sisi. Ndio Imam Zainul Abidin anena fa antalama annahu minka, atokamana na nani? Na wewe. Wa mudhafun ilaika, na analolifanya hutegemezwa kwako. Ndio utasikia akipita mahala amekosa adabu, watu wakizio barazini, tanamane nani yule? Ama amuisikii lugha? Jana amepita barazani amekosa adabu, amefanya kitendo kisichokuwa, au amefanya jambo zuri na la kufurahisha, watu watauliza mane nani yule? Le mane fulani. Kwa hivyo ikiwa ntukano hilo latoka kwa nani? Kwa fulani. Na ikiwa sifa yarudi kwa nani? Kwa fulani. Ule kijana cha kina nani? Ule mva wapi? Haya ndo anaokusudia Imam Zainul Abidina, wa mudhafun ilaika, chochote chake chategemezwa kwako wewe. Kwa hivyo wa annaka mas'ulun, ujue kwamba wewe una masulia amma walaitahu au wulitahu, kwa kile ulichotawalishwa, min husnil adab, kwanza umfundishe adabu mzuri, wadalalati ala rabbi, pili umwekeze kwa Mola wake na umsaidie katika kufanya mambo mazuri. Ndugu zangu wapendwa, mpaka hapa itakuwa tumekamilisha mambo manne niliyokusudia kuyazungumza kwa ufupi katika kuonesha umuhimu wa malezi. Malezi nayafupisha, kwanza ni lengo katika malengo makubwa ya kuteremshwa Qur'ani na kutumilizwa mitume. Pili, kwa nadharia ya kijamii hakuna jamii bila ya malezi. Tatu, kwa mtazamo wa kidini, dini yategemea kiasi kikubwa malezi katika kuunda jamii ya Kiislamu, na inshallah tutakuja kuziona kwa urefu. Mwisho namaliza saumu. Tuko katika mwezi wa Ramadhani. Kuna bwana ameandika kitabu kidogo hivi akiamkua as-saumu ibadatun wa tarbiya. Saumu ina kazi mbili. Kwanza ni ibada, yaelezea mahusiano yako na Mola wako. Pili, asema pili ni saumu, ni madrasa ya nini? Ya tarbia. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani mzima tukijua kuutumia vizuri, ni mwezi tumeingia katika madrasa ya tarbia. Mada tutakayokuizungumzia itakuwa ina mahusiano makubwa sana na wakati tunapoizungumzia. Yani twazungumzia mada ya malezi mwezi wa malezi. Nafikiri kuna walimu hapa, hususan wale walimu wamezotrainiwa, baadhi ya walimu wako katika kitu muhimu tunachofundishwa kule college, wakati ukitrainiwa kusomesha, hususan katika masomo fulani kama ya arts, kama history, kama IRE, wasema Katika kitu muhimu katika kusomesha ni kuisomesha topic katika msimo wake. Hata mathalan leo wewe umepewa kusomesha IRE klasini, pengine topic ya saumu ibado na imeafiki mwanzo wa mwaka ni nini? Ni Ramadhani. Wewe umeambiwa ubreki, sio ile syllabus, waweza kulieta la mbee ukalieta nyuma na la nyuma ukalipeka mbee, ukasomesha saumu ndani ya mwezi wa nini, ukasomesha haji siku za nini, za haji, wa hakadha. Sasa mada unapoizungumzia wakati wake na katika siku zake yaingia zaidi katika akili kuliko kuizungumzia katika siku ambazo si zake na si msimo wake. Sasa sisi tunapozungumza mada ya malezi katika mwezi wa nini, wa Ramadhani, twazungumzia mada katika msimo wake, kwa sababu saumu imekuja kutulelea. Haraka haraka nitapita tu katika kutulelea saumu, kulelea jinsi ya kujenga kiungo chetu kinachoitwa maamuzi. Nitakuja inshallah kunena uamuzi. Ni wengi tunaofahamu matatizo, ni wengi tunaofahamu kasoro zetu, lakini si wengi tunaoweza kutukua maamuzi. Saumu ya kufundisha kutukua maamuzi. Katika madrasa ya saumu twafundishwa ikhlas. Wengi katika sisi twafanya na twataka kufanyia jamii yetu, lakini hatutakabaliwi. Hayavi. Wazee wetu walifanya machache yakatoa matunda makubwa, sisi twafanya mingi hayana matunda. Tatizo liko wapi? Ikhlas. Hakuna kitu kinachoviza kazi kama kuwa na nini? Na ikhlas. Saumu ya kufundisha ikhlas, sababu nyingine zote za kutuhadaa. Waweza kuingia hapa msikitini ukaipiga na majambi haya, ukatusomea Suratul Baqara, ukatusomea Suratu Ali Imran, ukatoa sauti za watu wote za kina Abdul Basit na kina nani, lakini ikiadia saumu hakuna mahala twaweza kuhakikisha umekula ama hukula isipokuwa mbele na Mwenyezi Mungu. Ule ukweli wa saumu yako mbele na nani? Hakuna. Una ndia kadhaa za kutuhadaa. Na ndio Mwenyezi Mungu akanena, as-saumu li wa ana ajzi bi, saumu ni yangu peke yangu. Kwani swala si yake? Kwani haji si yake? Lakini hizi zina na wengine. Kuna kutangazia watu enda haji ukafanywa maulidi, kuna swala watu wakakusifu, lakini ikia kwenye saumu mbe na Mungu tu shekhe, hakuhadaiki mtu. Kwa hivyo ikhlas yachangia saumu, yatulelea kuliwazana, kusaidiana. Na ndio utaona siku hizi ndio siku za watu kusaidiana. Si maana ni Ramadhani tukoje paka Ramadhani paka Ramadhani ndio tukumbukane. Twafanya mazoezi, tukitoka Ramadhani tuendelee. Saumu yatufundisha sisi kuboresha tabia zetu. Hala wewe mpate mtu siku hizi ufunga mtukane, atakwambia nini? Ah bwana, mimi ufunga bwana. Sasa nini? Hala basi ukitoka na Ramadhani pia fanya hivyo hivyo, usiingie kwenye kutukana na watu. Saumu yatufundisha sisi kutunga wakati. Ndio utajua jamaa, tayari kula bado, tayari kula bado, tayari kula daku imezia mabado. Haya pia yataka yaendelee na nyinyi. Saumu yatufundisha sisi ndugu zangu kuomba dua na kumtaka Mwenyezi Mungu atuokoe shingo zetu na moto wa Jahannam. Ndio ile dua mara kwa mara sana, utujalie sisi min utaqaika minan nar, moto wa Jahannam. Ndugu zangu, fursa yake hii. Takoma hapa insha Allahu taala. Huu ulikuwa ni utangulizi. Kesho tutaianza mada yetu na kuendelea. Nitawaelezea kesho baadhi ya mambo ambayo tutayazungumza, na waomba dakika mbili tatu kabla hamuyatoka.